بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Rabiul Thani mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Fikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Qabid Al-Basit, na haya ni majina mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ: وقد ورد هذا الاسم في السنة النبوية. Sawasawi, وقد ورد هذان الاسمان, majina mawili haya. Majina haya mawili yamekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith sahih. ففي السنن وسنن الإمام أحمد رحمهم الله عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: غال السعر على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bidhaa zilipanda bei wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi laiti watu wangeifahamu, hasa katika huu wakati tunaoishi, katika asri hii, itakutuliza moyo sana kuwa jambo la kupanda bei kwa bidhaa, chakula, si la leo hili, bali lishawahi kutokea pia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ghala as-si'ru ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bei za bidhaa na vyakula zilipanda wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu ya Rasulullah law sa'arta, masahaba wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Rasulullah, lau kama ungeliweka bei maalum ambayo hawa wafanyabiashara hawawezi kuongeza zaidi ya hapo. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allah huwa al-khaliq, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba, al-qabidhu, mwenye kumdhikia anayemtaka katika waja wake katika riziki yake, kamtia dhiki, bimaana pato lake likawa dogo. Albasitu, mwenye kumkunjulia na kumkithirishia riziki anayemtaka katika waja wake. Arraziqu, na Allah ndiye mtoaji riziki. Almusairu, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayeweka bei, yeye ndiye anayeweka hivyo viwango vya bei mnavyoviona. Na hapa ni kama kusema kuwa yoyote atakayedai pia yeye sasa iweingilie katika hili jambo, basi aingilie katika utendaji kazi wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa wanaovioni hapa wakieleza kuhusu swala hili wasema hii ni ile hali ya kawaida ambayo pengine bidhaa huwa chache, bei zikapanda, watu wakawa wahitaji sana ile bidhaa, bei yake ikapanda. Lakini isiwe kuwa wafanyabiashara wamekubaliana baina yao Waumize watu. Sema kuna wafanyabiashara 10 peke yao ndio wauza kitu fulani, kisha wakafanya mkutano wakaambizana kuwa sasa sisi tuuze kwa bei ya juu zaidi kuliko vile inavyostahili, kusudi tu waumize watu wafaidike wao tu. Katika hali kama hii wanaoviona sema yafaa kwa kiongozi kuingilia kuwakataza, sababu sasa itakuwa ni wao ndio waliofanyia, si ile hali ya soko. Unaona kuna tofauti baina ya hali ya soko, bidhaa ikawa imepungua, bei ikapanda, ile mambo ya kawaida. Lakini kule kukubaliana katika kuwaumiza wale wanunuzi ili wao wafaidike, hapa sasa ni dhulma watakuwa wafanya. Nafikiri naeleweka tofauti. Tayeb. Kwa ikiwa hali ya soko iko kwa namna hii, kuwa bei zimepanda kwa sababu ya uchache wa bidhaa kwa mfano, na watu wahitaji sana ile bidhaa, katika hali kama hii si sawa ukawalazimisha wale wafanyabiashara kuwa lazima muuze kwa bei fulani. La, waache kila mmoja ale riziki mwenzake, ni sababu yeye kula riziki, la basi, haina tatizo lolote. Hata sisi katika masoko hapa tuona, waweza kwenda leo viazi ukaambiwa ni shilingi 50 kilo, baada ya wiki ukaambiwa shilingi 100. Imekuwaje? Kwa sababu vimpungua, ni supply iko chache na demand iko juu. Katika hali kama hii huwezi kumfanya yule mtu mfanya biashara kwamba lazima ushukishe. Ni ile hali ya soko ndio iliyopandisha zile bei. Na hapa ndio anapokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah ndiye anayeweka zile bei, sababu yeye ndiye anayetoa riziki subhanahu wa ta'ala. Wa inni la arju an alqa Allah wala yatlubuni ahadun bimadhlama. Na hii ni dalili ya kuwa kiongozi kuweka bei katika hali kama hii ya kawaida ni dhulma kwa wale wauzaji na wafanyabiashara, ni dhulma kwa wao, sababu aingilia jambo ambalo si lake, ni haki yao wao kuuza, maadamu ndio hali ya nini ya soko, ile ni haki yao. Sababu hao hao wafanyabiashara wakati ile bidhaa itakuwa nyingi itabidi wafanye nini? Wakati mwingine inabidi wauze kwa hasara, kama vile wakati ule wa msimu wa kuwa kiko kichache kile kinachotakiwa wao wafaidika, pia kikiwa kingi wao waweza kupata hasara. Kwa hiyo wacha bei ziende hivyo hivyo, usiingilie. Sasa kuna baadhi ya sehemu, kwa mfano hasa ikiwa sehemu serikali haieleweki eleweki, ile bidhaa yaweza kuwa imeadimika, bei yake ikapanda. Pengine wale wafanyi biashara pia bei waliochukulia ile bidhaa ni tofauti na hali ya kawaida, kwa sababu bidhaa zimekuwa chache, kwa wakainunua kwa bei ya juu. Kwa hali kama hii yawabidi na wao pia wafanye nini? Waongeze bei, sababu wamechukua kwa bei ya juu. Kisha ukaja wewe kama kiongozi ukasema la, lazima muuze kwa bei fulani, ikawa wao ndio wanafanya nini? Wanaumia, umewadhulumu. Ukawalazimisha kuuza katika bei ya kawaida wakati wao wenyewe hawakununua kule kwa bei ile ile ya kawaida ili wauze katika bei ya kawaida. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na mimi natarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna yeyote anifuata kwa jambo fulani kuwa nimemdhulumu, niwe sijamdhulumu mtu yeyote. Qala wala yatlubuni ahadun bimadhlamatin dhalamtuha iyyahu fi damin wala mal. Natarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna yeyote ambaye anifuata kwa jambo lolote lililomdhulumu katika mali yake wala damu yake, niondoke msafi kabisa, kusiingilii hilo jambo. Allah ndiye anayefanya nini? Ndiye anayeweka bei, Al-Musa'ir subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ حفظه الله: والباسط الذي يبسط رزقه لمن شاء من عباده. الباسط، jina la Allah الباسط, maana yake ni yule anayekunjua riziki yake kwa yule anayemtaka katika waja wake, akamfanyia wepesi ile riziki na akamfungulia katika dunia. Walqabidhu, na maana jina alqabidh ay alladhi yudayiqu au yahrimu man shaa minhum min rizqihi, ni yule anayemdhiki au akamnyima anayemtaka katika riziki yake. Lima yara subhanahu fi dhalika min almaslahati lahum, na hii si kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hataki kukupa, kwa sababu anaona kuna maslaha na hikma katika yeye kutokupa wewe na kumpa yule. Kuna hikma kubwa. Sikiliza hii aya, Allah subhanahu qala Allah ta'ala, walau basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi, laiti kuwa Allah subhanahu wa ta'ala angeliwakunjulia riziki waja wake wote wakawa wana uwezo mkubwa, kawafungulia wote, labaghaw fil ardi, basi bila shaka wangepanda kiburi katika ardhi, wale waja wangekuwa na kibri katika hii ardhi. Walakin yunazzilu biqadarin ma yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaiteremsha hii riziki kwa kipimo akitakacho yeye. Huyu akampa zaidi, yule akampa chache. Kwa hikma zake akajua huyu nikimfungulia katika riziki mja wangu inaweza kuwa ni sababu ya yeye kwenda motoni, mwache abaki katika hali kama hii. Hii ni dunia tu, si chochote mbele ya Allah, si chochote. Na lau kama hii dunia ingelikuwa na faida kubwa, basi wangeanza kuwa matajiri wakubwa duniani mitume wa Allah alayhi salatu wassalam na wafuasi wa mitume wa Allah. Lakini tizama Nuh alayhi salatu wassalam, katika sababu zilizowapelekea wale umma wake waliokuwa wameneemeshwa katika dunia kuikataa dawa yake nini? Qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, watu wadhalilifu hawa duni, yani hawana chochote katika dunia, ndio wanaokufuata wewe, sisi tukufuate wewe bwana. Mpaka wakasema wama nara lakum alaina min fadlin, wala hatuoni baada ya kuamini kuwa nyinyi mmekuwa bora kuliko sisi. Yani wakusudia katika nini? Katika dunia. Na mpaka leo katika masaili jahiliya iliyobakia utakuta kuwa kuna baadhi ya watu hupima haki na batil kwa mizani hii ya kidunia, wakaona kuwa watu fulani na fulani na fulani katika watu waliofunguliwa katika dunia wako mrengo huu, hawa ndaa tupo tu, sunna sunna, wana nini? Hawana chochote, maskini tu. Akawa apima kwa mizani chafu na mbovu kama hii. Wallahi hii dunia lau kama ingelikuwa mbele ya Allah subhanahu, lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udha, hii dunia ingelikuwa mbele ya Allah ina uzani tu au thamani ya ubawa mmoja wa mbu, basi hata kafiri asingekuwa mtama la maji. Ma saqa minha kafiran sharbata ma, asingemnyesha kafiri hata tama la maji. Lakini ni kusema kuwa dunia mbele ya Allah ahwanu, ni twevu zaidi min janah al-ba'udha, kuliko hata ubawa wa mbu. Said ibn Musayyib alipokuja kuposwa binti yake na mtoto wa khalifa wakati ule, akaambiwa na mmoja katika watu wake walotumwa na khalifa kuja kwake kuleta posa, abshir ya Said, laqad ja'atka ad-dunya bihadhafiriha, dunia imekujia yote chini yako. Mtoto wa khalifa hapo sio binti yako. Akakataa. Qala in kanat ad-dunya la ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udha fama asa an yuqsimani minha al-khalifa. Maneno kama khalifa tanigawanyia kiasi gani ikiwa ubawa wa mbu, dunia hii mbele ya Allah subhanahu ni duni kuliko ubawa mmoja wa mbu, atanigawanyia kiasi gani ili iwe dunia yote mimi naipata? Atanigawanyia kiasi gani katika ule ubawa wa mbu?
Na hata ifike ubawa mbu. Leo wewe ukaletewa sinia nzima njazo mbawa za mbu, ndio nini utakula? Utazipiga kama pilao? Huwezi kula. Sasa ikiwa ni kitu kitwevu kama hiki, akakataa uposi ule, akamuozesha mwanafunzi wake fakir, kisa maarufa, ambaye alikuwa mke wake amefariki. Sema huyu nitamuozesha katika wabora wa wanafunzi wake, ambaye alikuwa ni maskini, hana chochote katika dunia, akamwozesha. Ukisoma kisa maarufa kwa yule bwana alipoozeshwa akawa haji katika halaka ya Said Musayyib. Kwa nini asema ile ilmu ya babake mmeipata kwa yule binti? Ile ilmu ambayo yule baba yanisomesha naipata nyumbani, so nikikaa nyumbani mimi napata ilmu tu. Soma. Kisha huyo angempeleka kwa watu wa dunia, ingelikuwa ni kumpoteza tu. Rahimahullah ta'ala. Alhasil, hii dunia Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayesarifu, ndiyo anayeipeleka. Huyu akampa akamkunjulia, yule akamdhiki kwa hikma yake na uadilifu wake subhanahu wa ta'ala. Kinyume na wanavyosema Mayahudi alayhim la'ainullah, وقالت اليهود يد الله مغلولة, Allah sema ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Kwa Mayahudi wakamwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala ubakhili, kuwa hatoi, bakhili. Watu waovu sana. Allah sema ghullat aydihim, na kweli la wale jamaa mabakhili au Mayahudi wana roho chafu, waovu, mabakhili. Katika sifa zao wana ubakhili sana, wana ubakhili. Kuna watu matajiri ulimwenguni katika Mayahudi. Sikia makini, mimi kuna bwana mmoja sahibi yangu aliwahi kufanya kazi mamlaka kwa hao maamiri wakubwa. Sasa akienda matibabuni kule uzunguni kutibiwa, yuenda na ile grupu la wale wafanyikazi wake. Sasa sema tukapelekwa kule kwenye hoteli zile za ghali kabisa. Sasa watu wamekaa wala kwenye hoteli, waonyesha sasa yule ndio tajiri fulani, yani kile kisiwa cha matajiri kwa France na Saudi jina lake, kuna kisiwa maarufa, yani hapo hawaendi isipokuwa wale wenye uwezo. Asasema nikaonyeshwa mmoja katika matajiri kabisa, kuna kampuni fulani ya dawa yajulikana duniani, naambiwa yule ndio mwenye ile kampuni. Asema wallahi namuona na macho yangu anunua sandwich. Sandwich hiyo ile mkate kisha chini tuna, katikati tuna. Umeelewa? Ya nini kwenda hoteli, si ukae nyumbani basi ununue mkate uchukue utie tuna katikati ubandike kisha ule. Tena asema hakuimaliza mtu jamaa ifunge. Waweza kujifanya ati yule hataki israfu. Ye mwenyewe hajashiba pale, nkula kidogo tu hivi. Kisha akaibeba aendelee kuila polepole huko njiani. Gumu gumu Mayahudi wagumu. Yani katika sifa zao, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli, si kuwa yeye mbakhili tu, na yuwaamrisha watu kuwa mabakhili. Na ukimuona mahali amekwenda kusaidia ati sijui nchi fulani antoa senti, we chunga, kuna maslah makubwa zaidi atakayoyapata yeye pale, ama sivyo ataanza kuwaua kwa njia yote. Hata dumu akiweza kuwapiga atawapiga mfule kama komba mwiko. Yani watu waovu sana. Alhasil, turudi hapa, Allah subhanahu wa ta'ala karim, lakini atoa na kusarifu katika huu ulimwengu na riziki kwa hikma yake na uadilifu wake, si kwa vile ninavyotaka mimi na wewe, mbona mimi sina yule anayo. Allah haulizwi, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Kwa nini haulizwi anachokifanya? Kwa sababu hakuna anachokifanya isipokuwa kwa nini? Kwa hikma na uadilifu mkubwa sana. Kwa usiulize why me, Wengine why me? Why me nini? Kwani wewe ni nani? Ulimwengu ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, au peleka anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Qala wa kullu dhalikum biyadi Allah azza wa jalla, yote hayo yako katika mikono yake Allah azza wa jalla. Fahuwa alqabidhu albasitu, Allah ndiye anayemdhiki anayemtaka katika riziki na humkunjulia anayemtaka. Alkhafidhu arrafi'u, anayemshusha anayetaka katika waja wake akamfanya mdhalilifu, na humnyanyua anayemtaka katika waja wake akamfanya ni mwenye kuheshimiwa na kupata izza. Hili pia haliko katika mikono ya wanadamu. Lau kama lingelikuwa katika mikono ya wanadamu ingelikuwa balaa. Yani mtu akimchukia tu atakamshukisha, na akimpenda yule atakamnyanyua hata kama hafai kunyanyuliwa. Anayenyanyua na anayeangusha nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake subhanahu wa ta'ala. Al-mu'ti al-mani', yeye ndiye anayempa anayetaka na humnyima anayemtaka. Al-mu'izzu al-mudhill, Allah ndiye humpa izza anayemtaka na humdhalilisha anayemtaka. La sharika lahu, hana mshirika na yeye katika hilo. Qala ta'ala wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah ndiye humdhiki anayemtaka na humkunjulia anayemtaka. Yeye ndiye mwenye kudhiki mwenye kukunjua, na kwake yeye ndiko mtaka kurejea. قال ابن جرير الطبري رحمه الله تعالى في تفسيرها. ابن جرير الطبري katika kitabu chake Jami'ul Bayan akieleza hii aya sema yani ta'ala dhikruhu bidhalika أنه الذي بيده قبض أرزاق العباد وبسطها دون غيره ممن ادعى أهل الشرك به أنهم آلهة واتخذوه ربا دونه يعبدونه. Maana yake akusudia Allah subhanahu wa ta'ala hapa kuwa ni katika mikono yake kumdhiki katika riziki katika waja wake anayemtaka na kumkunjulia yule anayemtaka pasi na yoyote mwingine katika wale ambao hudai watu wa shirki kuwa ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Haina uwezo wa kutoa riziki wala haina uwezo, wakaichukua ni miungu wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. وذلك نظير الخبر الذي روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أنس قال كشكيتجي حديثها سعر لنا يا رسول الله قال سعر فأسعر لنا. هنا جاكويلeza حديثي yote شيء. قال يعني بذلك أن الغلاء والرخصة والسعة والضيق بيد الله دون غيره. Akimaanisha kuwa kule vitu kuwa ghali na kuwa rahisi na kukunjuliwa mja katika riziki au kudhikika katika riziki, vyote hivyo viko katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala si yoyote mwingine. Sasa hivi utawakuta watu walalamika sana, maisha yamebadilika, vitu vimekuwa ghali, vidole vikanyoshwa kwa nani? Kwa viongozi, kuwa wao ndio wanaopandisha bei, si wao. Hawana uwezo huo, hawana uwezo huo. Ni Allah subhanahu wa ta'ala huwaonja waja wake na mtihani kama huu. Sasa hapa mtihani ambao uko ni kuwa ile hali ikiwa namna hii, basi ni waja kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia kwake na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie takhfifu. Na wewe waweza kusema sasa mimi natubia na wale wenzangu wote kwani watubia? Si kazi yako hiyo. Wewe rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah hizo bei ziko hivyo hivyo, Allah wewe atakufanyia wepesi katika hili jambo, atakupa njia katika hili jambo. Wale ambao hawatakutubia watakijua hiki nini, watajua maana ya kupanda bei nini hao. Wakati wewe utakuja kuona mambo kawaida tu, alhamdulillah ya akhi, pamoja na bei kupanda nalala vizuri, Niko sawa tu mimi, sina neno. Ikiwa utarudi kwa Mola wako na kutubia kwake na kumuomba takhfif katika hili jambo, Allah atakufanyia wepesi. Lakini kuna yule mwingine ambaye bado ajiona yeye kwa akili yake aweza kugandama pale, au kama atafanya maandamano mkate umpanda, asema yule waziri sijui wa maji yule ataka ashikwe anikwe yule atandikwe. Jamaa upandisha na hamasa kweli kweli. Tufanyeni maandamano, tukubalije jamaa mkate umpanda bei? La la la, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atawapa njia, atawafanyia wepesi. Wallahu almusta'an. Qala fakadhalika qawluhu ta'ala dhikruhu wallahu yaqbidu wa yabsutu, yani biqawlihi yaqbidu yuqattiru biqabdihi ar-rizqa amman yasha'u min khalqi, humfukarisha kwa kuizuia riziki yake kwa yule anayemtaka katika waja wake. Ukamwona mtu pamoja na kuwa maskini ana bidii katika kazi, lakini yuko katika hali kama hiyo, na mwingine Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia. Kwa hivyo na ukiona hivyo pia si uwerevu wako wewe, kwa wewe mashallah mwerevu. Kuna watu sahali sana Allah wafanyie, akifanya jambo tu hiyo riziki. Sasa wengine maal asaf kwa mtihani wa feli, utamwona awaangalia wenzake kama wajinga, yeye ndiyo mwerevu. Hamjawaona nyinyi? Kuna watu katika waliofunguliwa katika riziki wawaangalia wenzao kama ni wajinga, wao ndio werevu. Wallahi, kama riziki yapatikana kwa bidii ya mtu sana, ni akifanya bidii sana ndio yeye apata zaidi. Mimi kila siku husema kama ni kwa mizani hiyo, basi matajiri wakubwa wangelikuwa wale masogisogi, wale mahamali wa pale Kongowea pale. We jamaa beba gunia kwenye shingo yake hapa la kilo 100, aliweka shingoni, atembea nalo, habari hana huyo mwanaenda. Lakini akifika kule hapo shilingi 100, shilingi 100 gunia lote ile. Ndio hivyo alivyokadiriwa. Alafu ukamwona yule yule, ukitaka kujua kuwa Allah na hikma katika hili jambo, yule yule siku moja akaja akabeba kama magunia 20, akapata 2000 tu. Basi kwenye hicho kibanda cha chang'aa hapo, hakuna tajiri kama yeye. Wega hega fujo kweli kweli mtaani, anwe. Kisha akitembea mtaani pale ajikojolea, ajinyea, afanya nini, atembea barabarani watu wamcheka, afanye fujo mpaka afike kwake. Utasema ile 100 ilikuwa ni kheri kwake. Unaona, atakwenda kutafuta kiboma na sima inkwisha, ende akalale salama. Niyofahamu wewe ushapishana barabarani, wewe uko kwenye gari na mtu wa baskili akutukana kweli kweli. Je, angepata gari huyo singekuua wewe? Yuko kwenye kibaskili maskini ana jasho kweli kweli, kisha akutukana kweli kweli wewe, yani kidogo munko sana jeuri. Sasa wakati usema subhanallah, wallahi Allah ana hikma katika kila mmoja kumweka ile hali yake. Yani na ukamwona mwingine Allah amemfungulia katika dunia mutawadhi, utafikiri ni mtu tu ambaye hana chochote, lakini subhanallah, kumbe amfunguliwa katika dunia kingi sana. Na iwakana watu tu kawaida, mtu tawadhu mutawadhi, yuwasaidia, yufanya mambo mazuri na amefunguliwa katika dunia. Na ukamwona mwingine hana huyo, lakini jeuri huyo, ana maneno ya madharau kwa wenzake, ndio pale. Lakini usimwambie rohoni ukajua, oh, Allah ana hikma kubwa sana, Allah ana hikma kubwa, alhamdulillah, ujamaa baki hivi hivi mpaka atatumaliza, atatukanyaga vitu huyo. Yani kuna wengine lau kama wangelifunguliwa wangefanya wenzao mabusati. Si ajabu kama basi wewe kazi yako wewe utakuwa nikiingia nyumbani wala pale chini futifutie miguu kisha mpite, nitakulipa. Usishangae mtu afikiria fikra kama hizo za kijinga. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usione kuwa yule amedhikika, yule amepewa. Allah ana hikma nyingi ndani yake.
Huenda ikawa kule kudhikika riziki ya fulani ni kheri kwake, ni bora kwake. Lau kama angelifunguliwa angeadhibiwa. Na mwingine kule kufunguliwa katika ile riziki ni mtihani, lakini ikawa ni kheri kwake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ajua huyu mja wangu ataitumia iko njia ya kheri na njia nzuri. Qala ويعني بقوله ويبسط يوسع ببسطه الرزق على من يشاء منهم. Allah subhanahu wa ta'ala hukunjua ile riziki, humkunjulia yule anayemtaka katika waja wake katika wa qawlu wa ilayhi turja'un, ay wa ila Allahi ma'adukum ayuha nnas, marejeo yenu enyi watu ni kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqu Allaha fi anfusikum an tudayyi'u fara'idahu wa tata'addaw hududahu, basi mcheni Allah katika nafsi zenu enyi watu, msije mkapoteza yale aliyowafaradhishia mkayawacha, mkapita mipaka yake aliyowekea. Wa an ya'mala man busita alayhi minkum fi rizqihi bighairi ma udhina lahu bil'amali fihi au bighairi ma adhina lahu bil'amali fihi rabbuhu. Na kadhalika wa ilayhi turja'un, ni kuwa hapa Allah subhanahu wa ta'ala atuma makamio kwa wale aliowakunjulia katika riziki, kuwa wasije wakayafanya katika mabiashara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaidhinia kuyafanya, wakawadhulumu watu kama mambo ya riba na mengineo. Wa an yahmila al-muqtir minkum faqubida anhu rizquhu iqtaruhu, au wa an yahmila na'am al-muqtir minkum iqtaruhu ala ma'siyati, na isimpelekee yule aliyepewa mtihani wa ufakiri kati yenu nyinyi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wattaqaddum ala ma nahahu, na kutangulia katika kuyafanya yale yaliyokatazwa. Fayastawjiba bidhalika minhu bimasirihi ila khaliqihi ma la qibala lahu bihi min alimi iqabihi, asije akajiwajibishia nafsi yake pale atakaporudi kwa Mola wake kile ambacho hana uwezo wa kusubiria katika adhabu yenye kuumiza. Kwa hivyo chungeni nyinyi niliowafungulia, chungeni, na nyinyi niliowadhiki katika riziki pia chungeni. Kila mmoja afuate mipaka aliyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ ففي هذا السياق تنبيه لمن بسط الله له في ماله أو علمه أو مكانته أن ينفق مما آتاه الله. Sheikh hapa asema na katika hii siyaq, wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un, ni tanbih kwa yule ambaye Allah amemkunjulia katika mali, akampa mali mengi. Kuna baadhi ya watu Allah amewafungulia katika dunia, wana mali nyingi, lakini subhanallah waweza kushangaa Sheikh, yani wasemaje Kiingereza, opportunity nyingi sana za yeye kujitengezea akhira yake akaziwacha, akaelekea katika mambo ya ajabu ajabu ya maasi. Waweza kumwona mtu Allah amemfungulia katika riziki, mfano huku kwetu basi kwenye maduka ya wauzaji marungi hakuna anayejulikana kama yeye. Akienda pale, leta hivi leta hivi, kisha atafute masahib awalishe madude yale, ili akae na wao ajiona kama yeye ni mfalme. Unajua kisha kula yale madude yale, wajiona wewe uko juu na wale ndio raia wake. Wale wajinga wajinga wako na yeye, wale ndio raia wake. Na wale yesa wamsikiliza pale chini, aona basi yeye wazungumze, yeye atakazungumze yeye tu, wale chini wakae wamsikilize. Na pia katika majlis wekewa yeye kiti cha juu, akakaa pale akaangalia, vipi ushamaliza? Nkatika sijui tokatika sijui nini, ongeza, ana gunia zima pale. Huyo mfunguliwa katika dunia. Sasa huyo mfuate, mwambie kuna kijibili kidogo hichi cha msikiti fulani, taa zitakatwa, moto utakatwa, ile kahraba, kwa hebu lipa hii. Atageuza sura, mshaanza mazoea, mnafanya hivi msije tena hapa. Kunani baba, kunani? Wakati hii unaolipa pengine hata si kilo moja ile marungi yao wasopimwa na kilo. Wasikia kilo gani? Hata robo kilo ifiki. Wauza kilo. Huwa waniudhi ya watu wewe.
Mtu mzima tofauti wewe na mbuzi nini? Wallahi alazim ya akhi, Allah kufungulia katika dunia mtihani wa feli namna hii, alafu ukija katika kheri sasa uko nyuma kabisa bwana. Wallahi uondoka kwenye dunia yuajuta. Wajua majuto yaja pale. Min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib limadha faasaddaq. Atamani lau kama atabakishwa muda atoe sadaka, awe atasaidia katika njia za kheri. Kwa nini mpaka ifike wakati huo? Allah amekupa, si uangalie njia na tukikwambia hivi hatukuombi, hebu taratibu. Unajua kuna mashehe wengine si hao, pangu pakavu tia mchuzi, alhamdulillah. Wewe na kheri zako, lakini kuna mambo mangapi ya kheri za umma wacha kumpa mtu. Kuna sehemu hawana visima, maskini watu wapata tabu kutafuta maji. Kuna sehemu watu misikiti yao iko hali duni, ni nyumba za Allah hizi, nenda kajenge. Kuna sehemu watu wahitajia chakula, bala njaa limekwenda pale, na wewe labda pengine una uwezo, nenda kasaidie. Wewe wafikiria hawa wangelikuwa watumia watu kama hawa hii njia katika kuueneza Uislamu, leo tungelikuwa wapi? Wallahi kuna sehemu wakisaidia tu wale watu wako tayari kwa Uislamu, wawachwa mpaka waje mamishinari wale kutoka watokako kule, waje wasaidie watu na peremende, kisha waimbishwe pale. Hao washakwenda. Wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala, thumma la tusalunna yawma idhin, wallahi tutaulizwa kesho juu ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema. Tuliishukuru vipi hii neema? Hii aya haimaanishi kwa usineemeke, kula utakacho katika vizuri, kunwa. Hata mitume wallahi, ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibat, ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Au kukatazwa kula vitu vizuri, ishi vizuri, panda kipando kizuri, lakini washkuru lillah, umshukuru Allah kwa hiyo neema. Sasa siku ya kiyama kile tutakachoulizwa sisi, tumeishukuru vipi neema ya Allah? Kwa hiyo waweza kuwa umefunguliwa sana, lakini ukajua kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno, kwa moyo na vitendo. Na vitendo ndio hapo sasa uonyeshe kuwa mshukuru Allah, Allah aone athari ya neema zake juu yako. Na katika athari ya neema za Allah kuziona pia ni hii moja, kusaidia katika njia za kheri. Haya bwana, waliokunjuliwa katika mali, kuweni werevu. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Kule wajiwekee hisabu yako bana, kesho utakwenda kuifurahia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuta njia za kheri, saidia, wacha ugumu, utajuta. Kuna wengine ufanye ugumu, wallahi utajuta. Utatamani wakati mauti ya kufikia, lau kama ungelikuwa umesaidia katika njia fulani ya kheri. Au ilmihi, na kuna wale ambao Allah amewaruzuku ilmu. Kama vile mtu huruzukiwa mali nyingi au chache, kadhalika katika ilmu hivyo hivyo. Kuna wengine Allah amewafungulia sana katika ilmu, kuna wengine wana kiasi chao katika ilmu, lakini sasa kuna jukumu la kutoa hapa, na huyu ana utajiri wa kikweli. Yule ambaye Allah amempa ilmu ya dini, kumfahamu Allah, huyu ndio ana utajiri wa kikweli, na huyu ana maswali mazito zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi alazim, maswali mazito sana. Wale tulab alilm ambao wametanguliza dunia juu ya akhira, kesho kuna masuala makubwa mbele ya Allah. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Hii ni ahadi Allah ameichukua kwa kila aliyempa ilmu kuwa atawabainishia watu haki wala hataificha. Na akiificha ile haki akawa yaktumuna ma anzala Allahu min alkitab, Aficha kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake, azuia hujaza yake nini? Ulaika alladhina yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun, alaaniwa na Allah na kila anailani amlaania. Kwa ilmu waficha, akaika dunia mbele. Kuna watu bwana, subhanallah, Allah amewaneemesha na neema ya ilmu, lakini ukiwaangalia hawafanani kabisa. Yani hata kutoa kalima baada ya swala, asimame awatolee watu kalima wafaidike dakika 5 pia asimame, habari ana yeye aongojea sharika fulani aende na jishahada lake kubwa ile kama kadi ya hospitali, mimi nasoma bwana, wapi nasoma jamia fulani bwana, ili apate wadhifa tu. Akishapata ule wadhifa akikaa ofisini basi afurahi. Waislamu wafe katika shirki, shauri zao, wafe katika bid'a, shauri zao. Mwanzo watakia nini? Kuna watu wa ajabu sana. Waweza kumwona mtu amesoma, amekwenda hizi jamia, akarudi, kisha muangalie yule anayefanya da'wa, labda akataza watu shirki, akataza watu bid'a, alingania katika tauhid, alingania katika sunna, yeye ndio akawa wa kwanza kiketi na awam pale. Yule jifanye yuwajua yule. Ya nini? Ya nini fujo na watu? Kuna vijana na wajua Allah amewapa neema, wakaenda Jamia Islamia Madina kule kusoma. Walikuwa wakizungumza, mimi habari zanifikia, wakisema wale bwana wachafua da'wa tu, bid'a bid'a nini, shirki shirki, chafua da'wa tu kule. Tukitoka hapa jamaa tuna form kikundi chetu, yani wasomi sasa, sio? Tukienda kule tunafanya da'wa nzuri kabisa, kuna mambo ya kuzozana zozana na watu. Bas miaka nyuma kaenda kamaliza, karudi, wakaandikwa vibarua, mpaka leo hata siwajua kwa wapi. Na wajua walikuwa fulani fulani, sijui wako wapi. Kuna mmoja siku moja niliwahi kumuona mahali fulani. Salamu alaykum. Salam. Vipi? Wafanya dawa? Kuna msikiti kule sijui wapi. Mwongo, hakuna dawa yote fanya. Mtakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Eti kwa sababu ya kuogopa watu watakusema, usiwaambie kuwa hii ni shirk, hii ni bid'a, kwa sababu watu fulani watakusema wewe, watakusema tu. Yani hakuna kitu kikubwa watakufanya, watakusema tu. Huwezi kusimama kwenye haki, sio? Hebu usiisome Usamai dhatil buruj tu ukaielewa maana yake. Kuna watu wametiwa kwenye mashimo ya moto wakauawa kwa sababu ya kuamini tu. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billah. Bas, kumwamini Allah ndiyo dhambi yao kubwa. Wakachukuliwa, wakachimbiwa mashimo, wakatupwa ndani ya mashimo ya moto, na hakuna aliyerudi nyuma kuiwacha haki. Hao uko nyuma, maneno tu bwana, maneno tu. Yani watu watakuzungumza vibaya tu ya kufanya wewe uache haki bwana, urudi nyuma bwana. Tulab alilm, yani watu wafa katika shirkiyat na bid'a, wewe waona hivi bwana, wanyamaza bwana. Kuna mmoja mpaka yazungumza asema, kama ingelikuwa makosa mbona fulani hakukataza? Unaona sasa, fulani alikuwepo pale na lilifanyika ili jambo na hakukataza, na wao walikuwa watarajia kuwa lau kama ingelikuwa makosa fulani atafanya nini? Atakataza, kwa sababu ni msomi waelewa. Lakini aona akisema kuwa ile makosa na hili alifai, atakosa kile cheo chake cha kuheshimiwa baina ya awam, si baina ya tulab alilm, baina ya awam ambao maskini hawajui hii ni haki ama ni batil, ndio watakao kupimia wewe. Wewe angalia mizani za watu wa bid'a leo, hawa awam katika watu wa bid'a. Wewe waweza kumuona mtu ili mradi tuwe huko kwenye mrengo wake, basi wewe hukusoma, siuelewa. Yani pinga jambo lake la bid'a, ataruka hapo hapo, hamkusoma nyinyi, basi na yeye mfungulie msaafu tu hivi mbele, ndo hebu soma hapa. Hata akavaa microscope hawezi kusoma.
Lakini maskini ndio alivyolelewa vile kuwa mrengo ule. Ukimwona mtu yeyote waupinga mrengo, basi si msomi huyo, ni mtu hajielewi. Wanaojielewa wao, hata na mtu wake awe hayumo, lakini atamuita msomi. Sasa mizani hizi sisi hatuziangalii, si mizani za sawa. Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia katika ilmu, una jukumu la kufikisha, tena zito sana. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ajijua nafsi yake. Tuseme mimi uwezo wangu wa kufundisha, naweza kufundisha familia yangu, nimesoma kiwango kiasi tu na naweza, basi kaa fundisha. Mimi naweza kufundisha tuseme qaida, huo mchango wako wahitajika katika hii dini, somesha. Si umeshika vizuri, somesha, fikishie watu. Hili ukilizungumza ni refu mno, na ile hali ya mujtama tunaoiona yasikitisha, wallahi yasikitisha. Au makanatihi, na pia ni tambihi kwa yule Allah aliyemkunjulia katika cheo, akampa cheo kikubwa, awe atakitumia cheo chake kwa ajili ya kuangalia maslahi ya watu na kuwasaidia watu. Si wewe umepewa cheo sasa ndio umepata nafasi ya kuwakandamiza watu. Allah amekupa hicho cheo, ni mtihani. Kwa hivyo ni lazima wewe usimame katika maslahi ya watu, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa cheo. Hilo ni jukumu amekubebesha. Lakini ushapata cheo wewe ukaanza kukanyaga wenzako, ushafeli, umefeli hapo. An yunfiqa mimma atahu Allah. Kwa hivyo kila mmoja katika hao tuliowataja lazima atoe katika kile Allah alichomruzuku. Wa an yuhsina ila ibadillahi kama ahsana Allah ilayhi, na awafanyie wema waja wa Allah kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomfanyia wema yeye alipomkunjulia katika kile alichomkunjulia. قال ومن ضيق عليه في ذلك فليلجأ إلى الله وحده طالبا مده وعونه وفضله. Na yule ambaye amedhikika katika hilo basi akimbilie kwa Allah, aegemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa ataka msaada wake na fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo almadad ambao ni aun, msaada, utake kwa nani? Kwa Allah. Wachana na hawa jamaa wakikaa. Hili jambo la talabul madad, yani al-aun, anayeombwa msaada nani? Ni Allah pekee yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Utake msaada kwa Allah pekee yake. Ukiomba muombe Allah pekee yake, na ukitaka msaada utake kwa Allah subhanahu wa ta'ala pekee yake. Sasa kuna watu maskini bwana, watoto hufundishwa kwenye madaris za kikhurafi hizi, huzungushwa raundi tena bwana, hawana haya siku hizi, mpaka kwenye ma YouTube wazitie hizi video zao. Hawa jamaa wameharibu sura ya dini sana. Madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, kisha watoto wateze. Alafu wale watoto wale waangalia na kuwachekana, ndio vile wacheka, unajua wazi ni upumbavu tu na upuzi, hakuna cha maana pale kinachofanya. Madad, madad, yani ataka msaada kutoka kwa Jailani, Abdul Qadir Jailani ambaye amekufa kuruni huko nyuma, akusaidie wewe katika shida ulizokuwa nazo. Maiti akusaidie wewe. Hata yeye alipokuwa hai hawezi kujisaidia nafsi yake, hajimiliki nafsi yake manufaa wala madhara, ni Allah ndiye anayemsarifu. Atakuja kukusaidia wewe baada ya kuwa shakufa. Wacha kukusaidia wewe, akilazwa hivi mbele yako, nzi akija kwenye uso wake hawezi kumuondoa, ashakufa, hawezi kufanya chochote. Akusaidie wewe kwa lipi? Sasa hawa watu wa kwetu huku, majengo kwetu huku, utasikia wasema majadi ya Jailani, hawa fuata pilau, hajui hata yosema nini. Bali kusema mada, anasema majadi, majadi yani mababu, majadi ya Jailani, majadi ya Jailani. Wale usema madad ya Jailani, yani amiddana bil aun ya Jailani, tupe msaada, tusaidie ewe Jailani, si Allah, ewe Jailani tusaidie.
Tuna dhiki sisi, tusaidie ewe Jailani. Aomba wewe Jailani. Lakini tukija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Leo wewe mwambie mtu kuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tutake msaada kwa nani? Kwa Allah. Tukimwomba tumuombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Pia nzani hilo, kuambia watu wamuombe Allah nzani hilo, balaa kweli kweli, wapigwa vita kweli kwa kuambia watu wamuombe Allah, wamwabudu Allah peke yake. Kwa hivyo anayepewa mtihani wa kudhikiwa katika riziki amuombe Allah subhanahu wa ta'ala usahali, atamfungulia. Mu'taqidan annahu la basita lima qabada wala qabida lima basata, hakuna mwenye kuweza kukunjua alichokikunja na kukizuia Allah, na hakuna anayeweza kuzuia alichokikunjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Usidanganywe bwana, ati mganga fulani ukienda atakupandisha cheo. Ukitaka cheo, si ukitaka kuongezwa mshahara, si ukitaka kitu gani. Uongo. Hana uwezo huo, na kama anao uwezo huo angelikuwa yeye ndo na cheo kikubwa katika waganga wote duniani, aanze yeye tumuone. Lakini huu ni utapeli tu unaoendelea. Kaambwa mganga yuwafanya mambo haya, hawezi kufanya chochote. Wala mani'a lima a'ta wala mu'tiya lima mana'a, na hakuna anayeweza kuzuia Allah akimpa mja wake, na hakuna anayeweza kumpa mja wakati Allah amezuia isifike kwake ile fadhila. Hakuna anayeweza. Kama qala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud hina inkafa almushrikuna qala. Hii kuanzia hapa naomba nije nieleze katika kikao kitakachokuja inshallah, wakati umesonga sana, wallahu musta'an. Nilikuwa nimepanga mmalize, lakini naona hapa la karibia sana, bado sijafika mahali. Kesho inshallah tutamalizia sehemu iliyobakia, nitaanza na hapa, ingawa yani katika kudokeza tu, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yalipotokea yaliyotokea katika vita vya Uhud, akaelekea kumuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana uwezo wa kubadilisha hali, hakuwa na uwezo wa kuzuia ile hali iliyotokea katika vita vya Uhud isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebu nionyesheni jamani, wali gani mbora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani? Lakini hawa wanaoelekea kwa maiti kuwaomba, afala taaqilun, jamani, kwani akili huna wewe? Yani saa nyingine waweza kushindwa. Alhamdulillah ala ni'mati alislam wa sunna wal aql salim. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amekuneemesha kuwa wewe ni katika Uislamu, uko katika sunna na akili yako iko timamu, alhamdulillah. Yani wewe kwa mfano, chukulia mfano, umewekewa mifupa hapa mbele yako, mfupa wa binadamu mzima kuanzia kichwa mpaka vidole vya mguu umewekewa hapa. Hivi katika akili yako timamu waweza kuomba ile mfupa? Basi mimi naomba unipe mtoto, mfano, basi mimi naomba, utasema nini? Ah, si mifupa tu hii bwana, utafanya nini? Sasa tofauti yako wewe yule aliletewa juu mifupa na yule ambayo imezikwa chini ni nini? Tofauti ni nini? Hamna tofauti. Bali naweza kusema waliletwa mfupa juu yaiona swa. Huyo anayekwenda kwenye kaburi pengine ashakwisha, imebakia ujbu dhanab, hakuna kitu pale chini. Na pengine kuna mzoga wa punda swa ulizikwa, kama watu wengine wale kule Misri, kichwa cha ng'ombe. Miaka yote wajua ni walianzikwa pale. Siku serikali ilipofukua hata kulipeleka kaburi kwingine, kumbe ni kichwa cha ng'ombe. Kumbe michinjo yote mkichinja mwachinja kichwa cha ng'ombe, hawajui. Jamaa amezika kichwa cha ng'ombe, akaweka jikaburi akalijenga pale, akamwambia hii sasa ni wali sijui nani. Hamna wali, hamna chochote, gombe. Tafuta bucha, lakini Abdul Hamid akawekwa pale, kazikwa.
Alafu nyinyi muabudu, mkae muabudu. Ah, si vitu. Sasa wewe umwambia mtu usifanye hivyo, akwambia nyinyi mawahabi, nyinyi mawahabi. Wahabi gani akhi? Ni Allah subhanahu wa ta'ala alikwambia jambo hili, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wewe unataka nini zaidi ya hivyo? Allah ataka wewe umuombe subhanahu wa ta'ala. Alafu wewe kwani huisomi Qur'ani? Unaona wapi katika Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho mahali tumeamrishwa kwenda kuomba maiti? Billah alaykum ya akhi, someni Qur'an muangalie wapi katika Qur'an tunaambiwa. Lakini tukisoma katika Qur'an tunaona walaqad nadana nuhun falani'mal mujibun wa ayyuba idh nada rabbahu wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah fastajabna lahu. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Hapo hapo fastajabna lahu. Ah, kumbe waombo Allah na mitume wote bwana. Ah, basi wewe utanipelekaje kwenye maiti bwana? Nende kwa maiti. Maiti wataka kuombewa. Maiti aombewa dua, aombewa maghfira, si aombwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sunna, lau kama watu wangelikuwa waizingatia, kuwa baada ya muadhini kuadhini akimaliza kuwa tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaeleza fadhila, fa innahu man salla alayhi salatan sallallahu alayhi biha ashran, Allah tamswalie mara 10. Kisha wasallallahu liya alwasila, kisha muniombee mimi wasila, fa innaha daraja fil janna la tanbaghi li ahadin min ibadi illa la tanbaghi illa li wahidin min ibadi. Wasila ni daraja ya peponi ambayo hakuna atakayefikia isipokuwa mmoja. Wa arju an akuna ana huwa, na mimi natarajia niwe ni mimi. Kwa hivyo akishamaliza kuadhini mwenye kuadhini, sallallahu li alwasila, niombeeni mimi, Allah anipe wasila, niombeeni. Si muelewa hapa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah awahusia umma wake, anambia niombeeni mimi. Na ukimuombea Mtume sallallahu alaihi wasallam wasila, ahadi yake kwa nini? Halat lahu shafaati, siku ya kiyama ataipata shafaa yangu. Sasa anayeombewa huombwa. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haombwi, huyo wako nani wewe? Alafu mwajua kwa nini manasara wakaitwa washirikina? Kwa sababu ya kumfanya Isa alayhi salatu wasallam pia akawa nani? Ni Mungu waswa. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiwaelezea watu maneno kama haya ndio wapigwa vita. Tena vita vikali wewe. No, bila gloves. Ha, watandikwa bila gloves. Yani kwa dhulma tu. Mtu azungumza kwa dhulma tu, bora tu aseme. Salala jamaa. Wacha mtarefusha hapa nikiwapigia mifano ya hai. Wacha tusimamie hapa. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.